Basi wote tungemsikiliza vizuri tukapata utulivu kama wimbo wake unavyosema, utu na utu na.
Tusikilizane, tusikilizane.
Basi tukimsikiliza president hapa, kwa sababu akiwepo sisi roho zetu zinapona. Ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa Kahama sasa hivi.
Unalima.
Nachimba hapa tuizimi kule tunachimba. Karibu sana president.
Asante. Habari za saizi? Hamna haja ya kuitikia lakini at least nimewasalimia.
Jamani, tusikilizane.
Yeah,
Nitakutoa nje.
kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiona Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwana familia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa hamtaki tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamuombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa, au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu, siku nyingine itakuwa siku ya Planet, siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema, Yeah, this is how we do.
Dizo Lab.
Because of family. So guys, thank you so much. DJ Chiku, wape watu burudani. Sikilize sana. Thank you.
Wanatamani waimbie kidogo. Wanatamani waimbie kidogo.
Kidogo
Wanatamani kidogo. Mke wa Mwijaku anasema anaipenda utu.
hata anapenda filamu, njoo usikie wimbo wako. Njoo usikie utu, njoo, njoo.
Hebu DJ Chiku simamisha kidogo. Mimi ningefikiri unataka kuja kuniona Mwijaku bana.
Hapana, mke wangu na mtoto wangu Asha.
Mwijaku.
Wadogo zangu njooni, utu inaimbwa hapa, njoo. Njoo, mke wangu njoo. Mmekuwa mkinisumbua sana, halafu simama.
Dede in the house.
Asha.
Dede in the building.
Asha.
Mashallah.
Simama hapo. Utu imbwe hapa live. Asha uko wapi?
Thank you.
Sogea karibu, sogea karibu tusikie utu.
You're sweet like a pee-pee, mama. I can't fight it, I can't someone.
Ah!
Like a pee-pee. Hajafika.
Huyu hapa Asha, njoo, wimbo wako unaimbwa mdogo wangu.
Licha ya upole na uzuri, wewe umebarikiwa.
Put your hands in the air.
Sweet like a pee-pee. I can't fight it, can't kill someone. Because I'm in the danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling is too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Hakuna kipya kwenye dunia, na ndio maana tamaa nazizuia. Ninatupa maelfu kwa mamia, ila wewe pekee nimekuchagua na umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Licha ya upole una uzuri, wewe shemeji yangu umebarikiwa utu na utulivu.
Makofi kwa mke wangu.
Pigeni makofi jamani. Nimeimba kwa sababu napenda sana kuimba Mwijaku, lakini vile vile naipenda familia yako.
I know that. Thank you very much.
Happy birthday.
Thank you my boy.
Thank you so much.
Thank you. Natamani kulia lakini sitaki. Siku yako. Umeukuna moyo wangu rais, bosi wangu. Wallahi hiki ulichokiandika leo ndani ya mihuri ya familia yangu, nitaendelea kuitumikia Crown, nitaendelea kuitumikia King Kiba kwa jasho langu lote mpaka la mwisho. Mungu atupe uhai mrefu. Mke wangu hapa ndio furaha yangu na riziki inapotoka. Riziki inatoka hapa, mtu akikunenea mazuri. Unajua kitu kimoja watu hawajajua, mtu akiwa mkubwa anatakiwa akunenee mazuri. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa balozi mzuri kwangu, Bin Slum kanekea tairi za gari zote, ni kwa sababu yako wewe. Risa nakula mimi na familia yangu mwezi wa 3 hatujui kupika, ni kwa sababu wewe ukifika unaninenea mazuri. Lakini mwingine angesema achana naye yule, lakini umekuwa ukininenea mazuri. Leo Desemba hii Januari kuweka tairi 4 za gari 2, 4, 4, 8, 0, sitoi senti 5. Bin Slum alisema njoo, Ali aliye kuniambia wewe ni mtu mwema, njoo hapo tibadilishe tairi. Makofi kwa mfalme King Kiba. Bosi wangu, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda. Wanaosema mimi ni chawa wako, wacha waendelee kusema mimi ni chawa, hata kunguni waniite. Mungu anipe maisha marefu, lakini wewe akupe maisha marefu zaidi. Najua hata nikitangulia mbele ya haki, familia utaitazama hii. Mke wangu, zingatia ninachoongea. Kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa nimetangulia mbele ya haki, ukapata changamoto, familia ya kwanza kuikimbilia ya Salehe Kiba.
Abdu Kiba kwa wapi? Abu Kiba kwa wapi? Yuko wapi? Mdogo wake alicho. Peleka salamu zangu kwenye familia. Lolote likinikuta juu ya ardhi, hii ni familia yenu. Ali, hii ni familia yako. Furaha yangu nitakapokuwa nimelala basi kuona hawa wanaishi vizuri. Mpigeni makofi Mfalme King Kiba, rais wa Crown. Mungu akubariki ndugu yangu. Nasikia raha sana ndugu zangu waandishi, ishini na watu vizuri. Nyinyi endeleeni kuniita chawa kunguni. Hizi ndio fadhila, hizi ndio fadhila. Bosi, lolote atakaloniita kwako niko radhi waniite. Na ninawahakikishia Mungu akinipa uhai mrefu nitafanya makubwa kwa sababu ya dad bosi wangu. Mpigeni makofi King Kiba. Nashukuru sana, nashukuru sana. Traveler, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na wewe nitakutengenezea mazingira uokote kwa tajiri. Najua mbwembwe nyingi unataka kuokota, nitakuelekeza namna ya kuokota kwa hali, huokote hadharani. Ana njia yake, nitakufundisha. Sema hala.
Bwana ndugu zangu.